Ni Evelyn Langat. Basi tunaanza na taarifa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameongoza Wakenya kuomboleza vifo vya watu zaidi ya 24 walioangamia katika mkasa wa maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi yaliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia Jumamosi. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya Kapenguria huku shughuli za uokozi zikiendelea.
Mvua nyingi iliyoshuhudiwa ilisababisha uharibifu mkubwa ambapo sehemu ya barabara ya Kitale Lodwar karibu na Utum imekatika na kufanya kuwa vigumu kuvifikia kwa usafiri wa barabarani vijiji vilivyoathirika vya Nyakulian na Parua. Daraja la Muruny limeharibiwa na maji hayo ya mafuriko. Gavana wa Pokoti Magharibi John Lonyangapuo amesema huu ni mkasa mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika eneo hilo. Aliwaomba wanajeshi na shirika la Msalaba Mwekundu kutoa msaada kwa familia zilizoathirika kwa kuwatengea hema, kwani nyumba zao zilisombwa na maji.
The first time in the life of the people of West Pokot County, we have never experienced and encountered a tragedy such as what we saw last night. And at night, it rained for over 12 hours starting yesterday at 4 p.m. And by the time people were discovering at 1 or 2 a.m. in the morning, this is what you can see. When I called Minister Matiang'i in the morning, they are now up in the sky, coming together with the army, who are going to come with temporary bridges put on the four main areas that have been cut off.
Naibu Rais Daktari William Ruto kwa upande wake ametuma rambirambi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika mkasa huo, huku akiwasihi wakazi wa eneo hilo kuwa waangalifu zaidi na usalama wao ili kuepuka na mikasa zaidi.
Mmesikia asubuhi ya leo tumepata janga kubwa kule West Pokot ambayo Wakenya karibu 25 wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mafuriko na kwa sababu ya mambo ya landslide. Mimi nataka niwaulize nyinyi wote tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya Wakenya ambao wamepoteza maisha yao.
Maporomoko hayo yalishuhudiwa katika vitongoji vya Nyakulian, Mweni na Parua yalisababishwa na mvua nyingi inayoendelea kunyesha katika maeneo hayo. Mvua hiyo imefagia nyumba na vivukio katika mito mbalimbali na kusababisha maafa huku barabara nyingi zikiharibiwa na maji. Elias Ombogo, KUTV, Nairobi.